Mtazamaji wa Jamii Online TV, leo tunakuletea mchezo wa ngware ambao una historia kubwa katika wilaya Micheweni, mkoa Kaskazini Pemba. Mchezo huu mara nyingi unachezwa mara baada ya mavuno, na tunakuletea mahususi kwa ajili ya kuhamasisha wananchi katika suala la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Wanavijiji wa Maziwa Ng'ombe na mjini Wingwi wameingia uwanjani. Angalia ilivyokuwa.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza tukafikiria kwamba haya, turudi kwenye maeneo yetu. Sasa kwa maeneo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa sheria za mchezo huu, ukiona amekuja mchezaji lakini amemwacha, ameendelea kupiga kofi, amekubali kwamba yule aliyekuja hamuwezi, kwa hiyo anataka mtu mwingine. Msiende huko. Refari, turudishie. Hivyo mnafikiri mkikaa kule hatuwaoni? Tunawaona kule kule. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchezaji kutoka timu ya Maziwa Ng'ombe ametoka yule, anatafuta huyo mbabe kutoka mjini Wingwi aende akamkamate ili kieleweke. Haya, refari, vipi hiyo? Sio hiyo. Haya, hiyo sio, kwa sababu wamevunja kanuni. Kwa vile wamevunja kanuni, hapo hakuna pointi. Haya, sasa atoke wa mjini Wingwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnaweza mkadhani yule ni mdogo lakini anamkamata yule mkubwa, lakini wenyewe wanajitambua. Wachezaji wa ngware tuna uvivu mpaka kupiga makofi. Ikiwa makofi kweli siku ya sasa tutahesabiwa. Hebu tuonesheni kwamba tuko hai, hatuna uchovu, tuko tayari kuhesabiwa. Mnaweza mkafikiria kwamba ni masihara, lakini sio masihara. Yaani hapo ni kweli tupu. Hauta ukiona masihara basi jua wanatafuta technique. Hakuna masihara kwenye mchezo huu.